Na miongoni mwa alama za mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake ambaye ni mu'min, yuwafikuhu Allahu lirifqi wallini wa tarki al-unf, Mwenyezi Mungu anamuwezesha na kumpa nguvu awe na tabia ya upole, awe na tabia ya huruma, na wala asitumie nguvu kwa watu. Yaani ukimuona mtu ni mpole, hana maneno shekhe, wamtukana kuangalia, asante shekhe, umemaliza? Aya, karibu, nenda zako shekhe. Tambua huyo yuko na alama ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtu anapotukanwa shekhe akanyamaza, huwa anajiona ni nani? Ni mjinga. Alaisa kadhalika? Ukinyamaza, we mshenzi wewe, asante bwana, puzi mkubwa wewe, asante bwana. Mtu anaona ya kwamba ni ujinga huu. Mwenzake pembeni anamwambia nini? Wewe vipi mshikaji bwana? Ah, unaleta pigo gani? Kama vijana wanavyosema, sio? Unaleta pigo gani za kijinga jinga bwana? Changamkie! Kwani una mikono na miguu huyo? Mweke chini. Baba wewe. Hapana, katika mapenzi ya Allah mtu anampa ule upole, anampa huruma kwa viumbe wenzake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba ahla baitin, anapowapenda watu wa nyumba fulani, adkhala alaihim rifqa, anaingiza kwenye watu wa nyumba ile upole na huruma. Ukiona nyumba ile watu wana upole, wana huruma kwa watu, fahamu hao watu wanapendwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wapenzi katika imani ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad, ni hadithi ya 24734. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1704.